إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك. Allah subhanahu wa ta'ala sema, jua kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wastaghfir lidhanbik, na umtake Allah subhanahu wa ta'ala msamaha juu ya madhambi yako. Kwenye aya hii Allah subhanahu wa ta'ala amefungamanisha jambo la kumtaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala maghfira na msamaha na jambo adhim ambao ni tauhid, kuonesha kuwa التوحيد والاستغفار من أسباب النجاة. Tauhid na kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala msamaha ni sababu ya kufaulu fi dunya wal akhirah. Bali Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aya mbalimbali amekokoteza na kuhimiza jambo la kumtaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. يقول الله تبارك وتعالى: واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. Namtakeni Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusamehe mwenye kurehemu. Bali Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa msamaha kwa yule atakayerudi kwake yeye na kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala maghfirah. يقول الله تبارك وتعالى: وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى. Allah subhanahu wa ta'ala asema, wa inni laghaffar, na hakika yangu mimi ni mwingi wa msamaha mwenye kusamehe, liman taba, kwa yule atakayetubu na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pongezi kwa yule ambaye kwamba atakayepata istighfar nyingi kwenye nyaraka zake siku ya Kiyama, Ikawa kwenye nyaraka zake za hisabu amekithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. فعن عبد الله بن مسلم رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: طوبى لمن وجد في صحيفته استغفارا كثيرا. رواه ابن ماجه. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, tuba, ajili kubwa kwa yule ambaye kwamba atakayepata kwenye nyaraka zake istighfar nyingi, huyo bila shaka atafaulu. Na huu ndio ulikuwa mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akikithirisha kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: والله إني لأستغفر الله وأتوب إليه في اليوم أكثر من 70 مرة. رواه البخاري. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, wallahi, yuapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kusema, inni la astaghfirullah, hakika yangu mimi humtaka Allah subhanahu wa ta'ala msamaha na kutubu kwake yeye kwa siku zaidi ya mara 70. Na huyu ni khairu khalqillah salawatullahi wa salamu alayhi alladhi ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, yule ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemsamehe madhambi yake aliyopita na atakayokuja, na pamoja na hivyo alikuwa akimtaka Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Kwa mimi na wewe mimbabi aula tumwelekee Allah subhanahu wa ta'ala na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala msamaha kwa wingi, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kiigizo chema, na alikuwa akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha kwa wingi. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Nuh atuelezea maneno ya Nuh alayhi salatu wassalam kuambia watu wake, faqultu astaghfiru rabbakum. Nuh alayhi salatu wassalam awaambia watu wake, istaghfiru rabbakum, takeni msamaha Mola wenu mlezi Allah subhanahu wa ta'ala, innahu kana ghaffara, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa msamaha. Nuh alayhi salatu wassalam awaelekeza watu wake kushikamana na jambo la istighfar na kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, kwa kuwa yule ambaye kwamba ashikana na jambo la istighfar basi atapata fadhila nyingi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na kupata neema mbalimbali kama alivyoelezea baada ya hii kwa kusema faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara. Allah subhanahu wa ta'ala atakuteremshieni mvua nyingi, Mvua ambayo kwamba ni yenye kuendelea. Wayumdidkum bi amwalin wa banin, na Allah subhanahu wa ta'ala atawapatieni mali na watoto. Wayumdidkum bi amwalin wa banin wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara, na Allah subhanahu wa ta'ala atawapatieni mabustani na mito. Hii yote ni kwa sababu ya kushikana na istighfar na kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Bali anayeshikana na istighfar ni sababu ya kuepukana na moto na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. يقول الله تبارك وتعالى: وما كان الله ليعذبهم وهم يستغفرون. Na wala hakuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuadhibu hali ya kuwa wao wameshikana na jambo la kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala maghfira. Ibadallah, jambo la istighfar na kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala msamaha ni sababu ya kufaulu fi dunya wal akhirah, kama qala Allah ta'ala: watubu ila Allah jami'an ayyuha almu'minun la'allakum tuflihun. Natubuni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mumtake Allah subhanahu wa ta'ala msamaha enyi waumini, ili mupate kufaulu hapa ulimwenguni na kesho akhira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Istighfar ibadallah ndiyo jambo ambalo kwamba husifika nalo waumini wacha Mungu, kama tulivyoona kule mwanzo kwenye khutba ya kwanza, ndiyo mfumo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ndiyo mwenendo wa waja wema walikuwa wakimwomba Allah subhanahu wa ta'ala maghfira, kama qala Allah ta'ala: alladhina yaquluna rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Waumini husema kuwa wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na wakamuomba Allah subhanahu wa ta'ala maghfira. Allah Allah ibadallah, tujitahidi tushikane na jambo hili la kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Tumwombeni Allah subhanahu wa ta'ala maghfira usiku na mchana, ili tupate fadhila nyingi ambazo kwamba hupatikana kwenye jambo hili la kumtaka Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Wallahu a'la wa a'lam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk, wa barakallahu fikum.